Mahali hapa, tawala fahamu zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila roho ya usingizi, ninanyamazisha kimya yule adui aibaye neno, aibaye ufahamu, ninamnyamazisha kimya katika jina la Yesu. Baba, tunalika uwepo wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nimeomba nikishukuru katika jina la Yesu, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ambayo mchungaji aliiona na akanipa kibali kusimama katika madhabahu. Sio kazi rahisi. Unaweza ukasimama kwenye sifa, lakini kwenye neno sio kazi nyepesi kupewa madhabahu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake kwa kutuamini wa mama kusimama katika madhabahu. Ninaamini utapata kitu asubuhi na mchana wa leo. Achilia moyo wako, masikio ya ndani, ukaweze kusikia nini Mungu anasema na maisha yetu kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mungu ni mwema kila wakati. Kuna kitu tutajifunza. Ni somo ambalo nilikuwa nalo muda mrefu sana. Nililiandaa nafikiri ni mwaka jana. Sasa nilipopewa nafasi hiyo, pastor aliponipigia simu jana, nilikuwa nashindana na masomo mawili. Imenipa shida usiku mzima. Lakini namshukuru Mungu hili likapata kibali. Na somo hilo linasema, ujumbe wetu unasema kutengwa au kujitenga na mambo yanayoweza kukurudisha nyuma. Kutengwa au kujitenga na mambo yanayoweza kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema turudie, kutengwa au kujitenga na mambo yanayoweza kukurudisha nyuma. Yapo mambo, vipo vitu, wapo watu ni lazima utengwe nao au ujitenge nao ili Mungu afanye kazi na wewe, aseme na wewe na akupeleke hatua nyingine ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Umeipata hiyo? Yapo mambo, vipo vitu, wapo watu, zipo tabia ambazo ni lazima utengwe nazo au ujitenge nazo ili Mungu aseme na wewe na akupeleke hatua nyingine ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tumebarikiwa, lakini tunatakiwa kwenda mbele zaidi. Inawezekana hapa tulipo sipo. Inawezekana hapa tulipo sipo tunapotakiwa kuwepo. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda hatua nyingine. Lakini katika kwenda hatua nyingine yako mambo ambayo yanaturudisha nyuma. Viko vitu ambavyo vinaturudisha nyuma. Wako watu ambao wanaturudisha nyuma, tunashindwa kwenda pale tunapotakiwa kwenda. Mungu anashindwa kusema na sisi kwa sababu viko vigingi, viko vizuizi ambavyo vimezuia. Kwa Mungu anashindwa kusema na sisi. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na nilikuwa nimeangalia maana hili neno kutengwa. Kwa Kiingereza anasema to be separated or excluded, isolated. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali ya kutokuambatana na vitu, mambo au watu fulani katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo sio lazima uambatane navyo, hata kama inawezekana kwako unaviona ni vizuri sana kwa macho ya damu na nyama, lakini inawezekana hivyo vitu vinaweza vikawa kizuizi Mungu ashindwe kusema na wewe na wewe kwenda kusonga hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tutasoma maandiko, lakini pia tutaangalia na mifano mbalimbali katika Biblia. Hebu tusome Timotheo wa pili na ile sura ya pili mstari wa 15. Timotheo wa pili, aliyepata anaweza akanisomea.
Timotheo wa pili na ile sura ya pili na mstari wa 15. Uliyepata ni ruksa kusoma. Karibu.
Nasoma Biblia inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ndio. Panatosha. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa. Umekubaliwa na nani? Kujionyesha kuwa umekubaliwa na Bwana. Anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa. Anaendelea kusema kwamba mtenda kazi. Bwana asifiwe. Kwa mimi na wewe tu watenda kazi katika nyumba ya Bwana. Sasa na kama tu watenda kazi katika nyumba ya Bwana, tunapaswa kujitahidi kujionyesha kuwa tumekubaliwa na huyu aliyetupatia kazi. Bwana asifiwe. Tujitahidi kujionyesha kuwa tumekubaliwa. Maana ni kwamba tunapaswa kuishi kwa makini na kwa tahadhari, huku tukielewa sisi tuna nafasi gani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokutazama wewe, anavyokutazama wewe, anavyonitazama mimi, anavyomtazama na yule, anatuangalia kama watumishi wake, na ndivyo tulivyo. Asema na mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna dhamana ambayo Mungu ametupatia katika siku zetu tulizonazo hapa duniani. Hiyo dhamana ikiisha, tutalala. Kila mmoja atalala kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Timotheo wa pili 2:19, ni mbele pale sasa. 2:19 mpaka 21. Timotheo ile wa pili sura ya pili 19 mpaka 21.
Biblia inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, na vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Nyumbani mwa Bwana vipo vyombo tofauti tofauti, kuna vya dhahabu, kuna vya udongo, lakini vyombo vyote hivyo Mungu anavitazama kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kazi iliyo njema. Kama Mungu anatutazama tukiwa kama watumishi wake, kila mmoja kwa utumishi alionao, na kila mmoja ameitwa kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wameitwa kusimama kwenye huduma ya uimbaji, japo huduma ya uimbaji ni ya kila mtu, kila mtu ni mwimbaji, kwa sababu hiyo ni huduma ambayo haitakoma mpaka mbinguni. Wako wengine ni wachungaji. Mchungaji akisimama pale anatoa hesabu ya washirika wote hivi tulivyo. Wako viongozi wa idara, tunatoa hesabu kwa habari ya idara. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa hiyo anaposema sisi ni watumishi, maanake Mungu ametupa dhamana na anatutaka tujitenge. Anasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana. Kumbe chombo kimfaacho Bwana ni kile chombo ambacho ni safi, kimetakaswa, kimesafishwa. Manake huyu mtu amejitenga, kuna vitu ambavyo amejitenga navyo. Kwa Bwana akimwangalia anamwamini.
Kwamba nikimpa kazi hii, hii kazi itaenda na itaenda kwa ajili ya utukufu wa jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunajifunza kwa habari ya kutengwa au kujitenga na mambo ambayo yanaweza yakaturudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwa habari ya Ibrahimu kidogo. Mwanzo 12:1 mpaka 4. Mwanzo ile sura ya 12 1 mpaka 4.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni kwa habari ya Abraham kabla hajabadilishwa jina kuitwa Ibrahimu. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako. Katika nchi yako manake nchi ya baba zake na ndugu zake wote ambao walikuwa hapo. Bwana anamwamuru kutoka, na anamwambia toka katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Alafu anamwambia nami nitakufanya kuwa taifa kubwa, na baraka nyingi ambazo ameziweka hapo. Cha kwanza Mungu alimwambia atoke. Sio kwamba Mungu alikuwa anamtenganisha na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu alikuwa anamtenganisha au anaondoa ule undugu na ndugu zake. Lakini Mungu alimwambia toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na baba zako, uende mpaka nchi nitakayokuambia, alafu huko nitakufanya kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Abraham alikuwa ameambatana na alikuwa kwenye mji huo. Lutu ni ndugu wa Abraham. Ukisoma ile Mwanzo 26, Mwanzo hiyo hiyo 11:26 unaweza ukaona kwa habari ya hawa ndugu wakoje. Huyu Abraham ni mtoto wa Mzee Tera. Na Mzee Tera alibahatika kupata watoto watatu. Sasa Lutu ni uzao wa kijana mmojawapo wa Mzee Tera. Manake alimwita Ibrahim baba mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu ni ndugu. Kwa hiyo alipoambiwa toka wewe kwenye nchi yako uende mpaka nchi nitakayokuambia, Abraham aliambatana na ndugu yake. Aliambatana na Lutu na mke wake na mifugo yake. Alikuwa na utajiri wa mifugo. Akatoka. Lakini wakafika sehemu tuangalie tena Mwanzo hiyo tu, twende mbele kidogo. Twende mbele kidogo. Hiyo Mwanzo 13. Mwanzo 13. Unisaidie kusoma mistari ni mingi, 1 mpaka 14. Hebu tuone sasa kwa habari ya Lutu na Abraham. Alafu tutarudi pale ambapo alimwambia toka wewe katika nchi yako na nchi yako na baba zako na jamaa zako. Karibu Mwanzo 13 1 mpaka 14.
Biblia inasema, Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akalitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe Na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Mstari wa 7. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Mstari wa 10. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla ya Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Mstari wa 13. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. 14. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hapo umepata kitu. Wakati Bwana anamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na baba yako uende mpaka nchi nitakayokuambia, alafu huko nitakufanya kuwa taifa kubwa. Abraham akaona si mbaya kuambatana na ndugu yangu. Wakatoka wote wakiwa na utajiri wa mifugo, lakini Abraham alikuwa amezidi utajiri wa mifugo. Kwa walipofika sehemu wakaweka kambi. Lakini hao watu wawili walikuwa wana tofauti. Kati ya Lutu na Abraham walikuwa wana tofauti. Mahali ambapo palikuwa na madhabahu, Abraham alilitia jina la Bwana hapo. Katika kusoma kwangu kuangalia kwa upande wa Lutu na Abraham, sikuona Lutu alikuwa na sehemu ya madhabahu akalitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika wakati wakiwa machungoni wale watendakazi, wafanyakazi wa Abraham na watendakazi wa Lutu, ugomvi ukainuka. Sasa nyakati kama za leo, sijui nichukulie mfano upi, ngoja nichukulie tu wa kwangu mwenyewe. Mimi nina machungo yangu, nina mifugo yangu, na mdogo wangu ana mifugo yake. Hapo nimechukulia mdogo wangu, lakini Lutu hakuwa mdogo wa Ibrahimu. Naye ana mifugo yake, na tuna watendakazi ambao wapo wa Lutu, wapo Abrahamu, wote wako machungoni. Eneo limeshakuwa dogo, halitoshi. Tayari ugomvi unaingia kwa wale watu. Kikawaida ugomvi huu hauwezi ukaishia kwa hao watu. Lazima kila mmoja ataenda kushtaki kwa bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa palipotokea hivyo, Abraham alikuwa ni mtu wa amani. Alipenda kumsikiliza Mungu sana. Akamwambia ndugu yake, sisi tu ndugu. Sisi ni ndugu. Ni sawa sawa amwambie kwamba mimi ni baba yako. Nimekwambia Lutu alikuwa ni mtoto wa mdogo wake Abraham. Kwa babake alipofariki, ile familia mzee Tera akawa amechukua, wakaambatana hapo. Kwa hiyo wamekuwa kwa namna hiyo. Sasa ya nini ugomvi uinuke kati ya mtoto na baba mkubwa kwa ajili ya mifugo? Abraham akamwambia, wakawa na maeneo mengi. Akamwambia, jichagulie eneo. Wewe ukienda upande wa mashariki, mimi nitaenda upande mwingine. Alimpa chansi ya kwanza Lutu kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunaangalia ujumbe unasema kutengwa au kujitenga na mambo ambayo yanaweza kukurudisha nyuma. Vitu ambavyo vinaweza vikakucheleweshea Baraka au vitu ambavyo vinaweza kukawa vikwazo, Bwana asiseme na wewe au asiseme na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi katika maisha tulio nayo tunaenda kuna kucha, tunashinda, tunaenda kwenye majukumu, tunarudi, inakuwa jioni, inakuwa usiku, kunakuwa asubuhi, lakini kuna vitu vingine katika maisha yetu ni vikwazo tusimuone Mungu. Kwa hiyo hata utumishi wakati mwingine tulio nao, mwisho wa siku unaweza kuona nimetumika sana, lakini mwisho wa siku kumbe unaonekana bado hukusimama wala hukutumika. Bwana atusaidie. Sasa hapa Lutu akachagua bonde zuri. Lutu aliangalia kwa macho, aliangalia kwa macho ya kawaida, kama ambavyo wakati mwingine mimi na wewe tunakiangalia kitu kwa kutazama, kwa kukiangalia hiki ni kizuri, kinapendeza, kitanifaa. Ndivyo ambavyo Lutu aliangalia. Kabla Sodoma na Gomora haijaharibiwa kwa ile dhambi, ilikuwa ni bonde zuri ambalo linapendeza. Kwa hiyo Lutu akajichagulia upande ule. Kwa hiyo alipomaliza kujichagulia upande ule, maana yake tayari wakatengana na ndugu yake. Sio kwamba wametenganishwa undugu. Hapo tuelewane. Sije mtu akasema kwamba kwa mimi nitengane na mdogo wangu, mimi nitengane na nani? Bwana Yesu asifiwe. Hivi tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo Lutu akatazama kwa macho. Kweli Sodoma na Gomora ilikuwa inapendeza, ni eneo yenye kijani kizuri. Akaenda kule na makundi yake ya mifugo akaelekea kule. Kitendo cha Lutu kutoka, kutengana au kujitenga na Abraham, ndipo Bwana alipoongea na Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana rahisi, Lutu alikuwa kikwazo, kumbe Lutu alikuwa kikwazo, kumbe tangu pale tuliposoma huku mwanzoni kwamba Abrahamu anaambiwa na Bwana, toka wewe katika nchi yako na baba zako na jamaa zako, uende mpaka nitakako nchi ambayo nitakuonyesha uiendee. Kumbe pale lile neno lilikuwa linamhusu Abraham peke yake. Ndivyo ilivyo kwenye wito wetu wa leo. Hakuna kuitwa baba na mama, hakuna kuitwa baba na mtoto. Ndio maana tuna watoto wetu tunasema wameokoka, kumbe hawajaokoka. Bwana tusaidie. Nampendaga mimi kiongozi wetu wa WWI Taifa, Mama Mgonja. Huwa anapenda kutolea mfano, anapenda kutoa mfano wa upande wake. Anasema alikuwa na mtoto wake, ghafla tu akamgomea kwenda kanisani. Akiwa anafundisha somo, alikuwa anafundisha somo la malezi. Mtoto akamgomea kwenda kanisani. Mwanangu, wewe tunaendaga wote kanisani. Ah, mama, mimi nimerudi dini yetu ya zamani. Ha, dini yetu ya zamani ipi? Kule Moravian kule. Mimi ndo ninaenda huko. Wewe unapigaga keyboard kanisani wewe? Wewe mwanangu, wewe umeokoka? Anamuuliza mama yake, uliwahi kuniokoa lini wewe? Mama anasema ikabidi ajitafakari, hivi lini niliwahi kumuokoa? Akaona hana hata siku moja ambayo aliwahi kumuokoa wala kumuongoza sala ya toba. Bwana utusaidie. Kwa hiyo kwa habari ya wito wa mtu, kwa habari ya safari ni ya mtu na Mungu. Wala usije ukaangalia mwingine. Ukimwona mwingine mzembe, acha akae na uzembe wake. Wewe songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hivi, yani katika safari tulionayo, kuna wakina Tobia, kuna wakina Sanbalat ambao wapo, ambao kama usipokuwa makini wanaweza wakakutenga na Mungu. Yaani manake wanaweza wakakurudisha nyuma. Wakina Tobia na kina Sanbalat, ukisoma kwenye maandiko ni watu ambao walikuwa wakatishaji tamaa. Kuna wengine wakati ukuta unajengwa, kwenye kitabu cha Nehemia, ukuta unajengwa, wamechanganya, wanajenga ukuta, jenga ukuta. Wengine wameinuka Wanaanza kukejeli ile kazi kwamba huo ukuta hata ukipigwa na sijui na mboya utadondoka chini. Hizo ni lugha za kukatisha tamaa ambazo hata nyakati za leo zipo. Bwana atusaidie. Kwa hiyo kitendo cha Abraham kuachana na Lutu, ndipo Bwana alipoanza kusema naye, Lutu wako leo ni nani? Nini kikwazo kinakufanya unakata tamaa, unarudi nyuma, kinakutenga mbali kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya hapo Mungu akaanza kumtamkia baraka Abraham. Akaanza kupewa sasa kumiliki nchi nzuri kubwa pande zote za mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Lutu alijichagulia yeye mwenyewe. Wanasema kupanga ni kuchagua. Lutu alijichagulia yeye mwenyewe kwa kutazama uzuri wa Sodoma na Gomora kabla haijaharibiwa. Kitu kikiwa kabla hakijaharibiwa ni kizuri sana, tena kinapendeza na kinavutia. Lakini kikishaharibiwa, ule mji Bwana aliuharibu kwa dhambi. Wote tunasoma kitabu cha Mwanzo. Kwa ulipoharibiwa ule mji haukutamanika. Lakini kabla hujaharibiwa ndio Lutu aliuchagua ule mji. Akaenda na makundi yake. Lakini Abraham anachaguliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tukisoma habari ya Ibrahim, huyu ni baba wa imani. Tunajifunza mpaka leo kwa habari yake. Ni mfano mzuri wa kuigwa watu waliosimama katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tofauti kati ya hawa watu wawili, Abrahamu alipewa mwongozo na Mungu, na ndio maana mambo yake yalifanikiwa. Lutu alitazama kwa macho, ndio maana ilifika wakati dhambi ilipozidi kule, Bwana aliuharibu mji. Na hata walipotoka Lutu alipokuwa anaambiwa aondoke na mke wake, tunaona mke wa Lutu kwa tamaa aligeuka akawa nguzo ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kinakutenga na Bwana? Ni kitu gani kinakuwa kizuizi, kinakuwa kikwazo kwenye huduma ulionayo? Kuna watu wana huduma wamekalia huduma. Kuna watu kabisa wana huduma kabisa wamekalia huduma. Inawezekana labda tukitaka kufa ndio tutazitumia hizo huduma. Kuna watu wamekalia vipawa vya uimbaji wanavyo. Kumbuka tunajifunza kwa habari ya kutengwa na kujitenga au kujitenga na mambo ambayo yanaweza kuturudisha nyuma, ambayo yanaweza yakafanya Mungu asiseme na sisi, yaani Mungu atugeuzie kisogo. Bado tuko duniani, hatujatoka, tunaishi katika dunia. Kwa hiyo mambo mengi tunakabiliana nayo, mambo mengi kama wanadamu tunakabiliana nayo, lakini kuna vitu vingine tusipoviacha hatutoboi. Bwana atusaidie. Kuna vitu vingine tusipoviacha hatutoboi, hatutaona pale ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi nyingi Mungu alimwahidi Abraham na baadaye akaja akambadilisha jina akawa Ibrahimu, baba wa imani, kwamba kupitia yeye mataifa mengi yatabarikiwa. Ni baba wa imani kwa sababu aliaminishwa vitu vingi kabla hajaviona, lakini Mungu alimthibitishia na vikaja vikawepo, vikatokea, kwa sababu alikuwa ni mtu wake. Kwa hiyo nyakati za leo tumetembea na kina Lutu wametubana hivi. Kila mmoja anamjua Lutu wake ni nani. Na inawezekana tumewang'ang'ania hao kina Lutu Hatutaki tutengane nao au vitutoke, ili tuwe huru sasa kuendelea na kazi. Bwana atusaidie. Amen. Hebu tuangalie ni sababu ni kwa nini kuna umuhimu wa kutengwa au kujitenga na hayo mambo, hivyo vitu ambavyo vinaweza vikakufanya Mungu anyamaze asiseme na wewe. Sasa na Mungu akigeuka akituonyesha hivi kisogo, tunabaki sisi wenyewe. Kwa hiyo kilio chako kinakuwa kilio cha kwako peke yako, kinageuka sasa sio kilio, kinakuwa ni manunguniko. Kwa hiyo Mungu anakuwa amegeuka. Kumbe Mungu kuna kitu ambacho anataka tu. Ukiondokana na hicho tu, tayari umeshafungulia mlango wa yeye kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sababu ya kwanza, Mungu anamtumia au anafanya kazi na mtu na si watu katika kutimiza kusudi lake. Wakati mwingine waga tunajihesabia sisi wana Mtende au sisi wana praise, lakini Mungu akimwangalia mtu anamwangalia mtu mmoja. Ni kweli tuko ni mume na mke, lakini kila mmoja ana majukumu yake mbele za Mungu. Kila mmoja ana majukumu yake mbele za Mungu, na kila mmoja atadaiwa kwa sehemu yake mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anamtumia au anafanya kazi na mtu na si watu. Kwa hiyo tuache kujijumlisha kwamba fulani siaendi, fulani siaendi na mimi siendi. Kwa hiyo mtu anasahau kama wito ni wa kwake yeye binafsi. Alipookoka Mungu alimuokoa akiwa yeye peke yake, wala sio na mama fulani au baba fulani au kijana fulani. Kwa Mungu akituangalia anabaki anatushangaa. Hebu jiambie, Mungu anafanya kazi na mimi. Iambie nafsi yako, Mungu anafanya kazi na mimi. Mungu anafanya kazi na mimi. Ole wa mimi Mage. Mimi naitwa Mage. Ole wa mimi Mage. Ole wa mimi Mage nikiifanya hii kazi kwa ulegevu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sehemu kubwa tumelega. Kwa hiyo Mungu atupe hatua nyingine. Tumelega wakati mwingine tukiangalia kwamba hii labda ni sehemu ya fulani, ni sehemu anatakiwa afanye fulani, kumbe nilipaswa niifanye mimi, na mimi nimelegea, na Mungu hata niacha kwa ajili ya hilo. Anasema amelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Bwana kwa mkono wa ulegevu. Kinyume chake ni kweli, kama amelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Bwana kwa mkono wa ulegevu, manake amebarikiwa mtu yule ambaye anaifanya kazi ya Bwana kwa moyo wake wote na kwa nguvu zake. Kwa hiyo Mungu aanze kunisaidia mimi. Sijui na wewe unaweza ukajiambia, na unaweza ukajiambia mwenyewe, lakini Mungu aanze kunisaidia mimi niifanye tu kazi ambayo inanipa kuishi, ambayo inanipa pumzi. Wakati mwingine tunasemaga kazi inanipa kuishi. I say, kazi ya Mungu ndio inatupa kuishi. Kama Mungu akiamua kuondoa hii pumzi tunayovuta, kiburi tulicho nacho kwa sababu tuna pumzi. Akiamua kuondoa pumzi, hata hela kama umezishika hazina thamani. Bwana Yesu asifiwe. Unayelala, Bwana asifiwe. Amina. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi na mtu, na mtu mwenyewe ndio wewe, na mtu mwenyewe ndio mimi. Kwa hiyo tusijihesabu tukiwa wengi. Yaani tusijihesabu kwamba sisi hapa. Jihesabu kwamba mimi hapa. Na mwingine akisema mimi hapa, na mwingine akisema mimi hapa, ndio tunakuwa sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili, ni muhimu kutengwa au kujitenga na mambo au vitu au watu kwa wakati mwingine, ili Bwana aweze kusema na wewe na aweze kukutumia Na wakati mwingine kukupeleka kwenye kiwango kingine cha baraka, kwa sababu baraka za Mungu lazima ziwe na channel. Baraka za Mungu lazima ziwe na channel. Channel, njia ya kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sasa kwa habari ya ukisoma kwenye Mwanzo ile 12:1 mpaka 4, unaona tena Ibrahimu alifanyika njia kwa wengi. Bwana alimfanya kuwa baraka kwa watu wengi. Kwa hiyo inawezekana wewe hapo na mimi ni njia. Kwa hiyo kwa sababu kuna vitu tumeambatana navyo, tunachelewesha mibaraka hata kwa watu wengine ambao iliwezekana labda wapate baraka kupitia mimi na wewe. Mwingine ni njia kwenye familia yake. Yeye ni channel. Yaani Mungu anapitishia baraka kwake ili aweze kuwabariki na ndugu zake wengine. Sasa kama kwa habari ya Ibrahimu, aliambiwa kuwa atakuwa taifa kubwa, taifa kubwa ambalo limebarikiwa, na uzao wake utakuwa kama vile ambavyo huwezi kuhesabu nyota au vile ambavyo huwezi kuhesabu mchanga. Ndivyo baraka ambazo Ibrahim aliambiwa. Lakini kwa baraka hizo mataifa mengi wanabarikiwa kupitia baraka hizo za Ibrahimu. Kwa hiyo ni muhimu wakati mwingine kutengwa au kujitenga na mambo fulani fulani ili Mungu aweze kukufanya wewe kuwa njia kwa watu wengine. Light kama Abraham angeng'ang'ana na angesimama na ule mgogoro wa wale wafanyakazi ambao walikuwa wa upande wa Lutu na wa upande wa kwake, wangeuingilia ule ugomvi, manake tayari angepishana na Mungu anataka nini kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama Abrahamu angeangalia pale, mambo yangeishia pale. Hata hizo baraka au vile ambavyo alivyotengana na Lutu, Mungu akaanza kuongea naye, manake Mungu asingeongea na yeye. Kwa hiyo hizi story na hii historia tusingeipata siku ya leo, kwa sababu huyu mtu alishinda pale, akaondokana na kikwazo, alishinda. Yaani ile ni hekima ya hali ya juu, ni hekima ya hali ya juu kumwambia ndugu yake, angalia popote ambapo panakupendeza, jichagulie. Ukienda upande huo, mimi nitaenda upande huu. Ukienda upande ule, mimi nitaenda upande huu. Ni hekima ya hali ya juu. Nyakati za leo watu wangevutana, yaani mifugo tu ingegombanisha na ndugu, kusingekuwepo na undugu kama ambavyo iko nyakati za leo. Kuna watu ni ndugu lakini undugu haupo tena. Kuna watu ni ndugu, ni ndugu lakini hawaongei, walikwaruzana. Kuna watu ni ndugu makanisani, kama hivi tulivyo sisi ni ndugu, sisi ni ndugu. Kuna watu tuko ni ndugu makanisani, lakini kuna mikwaruzano. Lakini akitokea mmoja mwenye hekima, anaweza akawa ni suluhisho la kuondokana na mgogoro huu, na alafu wote wakawa na amani, kwa sababu hata pamoja na Lutu kwenda kule, bado Lutu alipata misukosuko kule. Taarifa zikamwendea Abrahamu. Abrahamu akaenda akatuma jeshi, akatuma kule ndugu yake alipokuwa ametekwa akakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka za Mungu lazima ziwe na channel, lazima ziwe na pakupitia. Inawezekana ikawa ni wewe Maepi ndo baraka zinabidi zipite kwako wewe, zije kwako alafu ziende kwa watu wengine. Inawezekana ni kwa dada huyo hapo. Ni namna ambavyo Mungu ameandaa watu wake. Mungu anatujua sote. Wakati mwingine tunajidharau, mtu anajiona labda kwa udogo alionao, kwa uchache alionao, lakini Mungu hatutazami kwa uchache tulionao.
Mungu hatutazami kwa hivi tulivyo. Mungu anavyotutazama anatutazama kwa namna nyingine kabisa. Ni sisi tu wanadamu tunajikatia tamaa kwa sababu tu tumeuvaa mwili wa damu na nyama. Lakini Mungu akimwangalia mwanadamu anamwangalia kwa namna tofauti. Kwa hiyo wewe ambaye unajiona ni mtu mdogo sana, Mungu akikuangalia anakuona wewe ndio taifa kubwa, ambaye baraka zikipita kwako itakuwa ni sehemu sahihi ili na wengine wapate kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tatu, Mungu anaweza kumtenga mtu na jambo fulani ili atimize ahadi yake kwa huyo mtu. Kwa wakati mwingine inahitaji Mungu atusaidie tukue kiroho. Tena Mungu aanze na mimi hapa. Sijui wewe mwenzangu. Mungu aanze na mimi. Mungu anaweza kukutenga na mtu fulani au na jambo fulani au na marafiki wa aina fulani ili atimize ile haja ya moyo wako uliokuwa ukimlilia Mungu kwa muda mrefu. Inawezekana kitu ulichoking'ang'ania hicho ulichoking'ang'ania ni kikwazo kinafanya Mungu asitende. Bwana Yesu asifiwe. Ambao tunaona maono hapo, kuna watu wanalala ambao tuko tunalala ambao tunauchapa usingizi. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Luka. Luka ile sura ya kwanza mstari wa 18 tutaenda mpaka 25. Tuangalie kwa habari ya Zakaria mtumishi wa Bwana huyu.
Luka,
Luka sura ya kwanza 18 hadi 25.
Biblia inasema, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu. Maana mimi ni mzee. Tarudia. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria, wakastaajabu kukawia kwake mule hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye aliendelea kuwaashiria, akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Pointi inasema Mungu anaweza kukutenga na mtu au jambo fulani ili atimize ahadi yake kwa huyo mtu. Tukisoma kwa habari hapo tunamuona Zakaria, lakini pia tunamuona Elizabeth. Hawa watu walikaa kwa muda mrefu bila kuwa na mtoto, na malaika akamtokea akamwambia jambo. Sasa kuleta visababu vya kusema kwamba mimi ni mzee, litakuwaje jambo hili, tayari ni kama hausadiki. Kama ambavyo ilitokea kwa Sara kule alipoambiwa majira kama haya mwakani wewe utanyonyesha, alafu akacheka. Kile kitendo cha kucheka ni namna fulani kwamba itawezekanaje. Ndivyo ilivyokuwa kwa Zakaria. Kwa hiyo tangu hapo Zakaria akapewa ububu. Kwa hiyo watu wako nje wanamsubiria Zakaria, anatoka, wanajaribu labda kumuongelesha, hakuongea. Alikuwa kimya. Alikuwa kimya.
Kwa hiyo Mungu alimtenga Zakaria na maneno ya kinywa chake, sababu hakusadiki zile habari alizoletewa na malaika. Kwa Mungu alimtenga Zakaria pia na watu waliokuwa wakimsubiri nje, labda wakingojea wasikie neno kutoka kwa Zakaria, maana alikuwa hekaluni. Lakini Zakaria hakuweza kuongea nao. Ukisoma hiyo Luka 1 kuanzia 21 mpaka 23, hapo unaweza ukaona kwamba na ni kweli Elizabeth akachukua mimba na mtoto aliyezaliwa pale, alipozaliwa walipouliza sasa jina lipi apewe, wakaambiwa kwamba afuatwe baba yake ambaye ndio mzee Zakaria. Alipo sasa kutaka kuandika kwenye karatasi jina la mtoto, maana aliambiwa na jina la mtoto atakuwa ni nani. Ndipo hapo alipoanza kuzungumza, yani ule ububu ukaishia hapo. Nikajifunza kitu kwamba kuna vitu vingine Mungu anaweza kukufunga kinywa kabisa, yani ili atimize kitu chake kupitia wewe. Kwa kuna vitu ambavyo tumevibeba vya thamani, lakini ili hicho kitu cha thamani kifanikiwe lazima Mungu akudhibiti wewe, maana ukibaki hivyo hivyo unaweza ukajikuta umeharibu na ule muujiza ambao Mungu anataka utende, ambao ni baraka kwa wengine. Kumbuka Yohana aliyezaliwa hapo ndiye aliyeandaa maandalizi ya Yesu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuwa mtu mdogo. Kwa hiyo Zakaria na Elizabeth walikuwa ni watu wa muhimu sana. Walimbeba Yohana ambaye ndiye alikuwa mtengeneza njia ya Bwana Yesu kuja. Kwa hiyo Yohana yeye alitengeneza njia. Kwa hiyo Yesu alipokuja kwake ilikuwa tayari njia imetengenezwa, alikuwa anakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu fikiria kama Zakaria angeachwa hapo, huenda angetoka kutoka hekaluni kwenda pale nje, wale watu wangeanza kumuuliza, mbona umechelewa? Bwana amesema nini? Lelele. Kwa unaweza ukajikuta unaharibu hata kile kupitia kinywa au kupitia maneno, unaweza ukaharibu hata kile ambacho Mungu amekusudia kipitie kwako kiwe baraka kwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alipata ububu ni mpaka mtoto alipozaliwa akatamka sasa yeye kwa kinywa chake. Kwa Mungu alimfungua kinywa baada ya Yohana kuwa tayari ameshapatikana. Ule muujiza baada ya kuwa umeshaiva, upo unaonekana sasa. Bwana ndo akamfungua kinywa. Ndipo hapo akamfurahia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Viko vitu vingine havitendeki au tumezuia kwa maneno yetu au kwa vinywa vyetu. Vinywa, vinywa, vinywa. Kuna baraka nyingine tumezizuia wenyewe kwa sababu ya maneno ya vinywa vyetu, na tumevuka mipaka, tunasema mpaka madhabahu, tunasema mpaka mchungaji. Subiria sasa baraka uzione. Zisubiri hizo baraka uzione, na wakati huo kinywa chako kimemsema kuhani ambaye ndio Mungu amemweka kuwa njia ili wewe upokee kutoka kwake. Subiria hizo baraka. Labda pale njia panda utaenda kuzikuta kule barabarani. Bwana atusaidie. Kwa hiyo kinywa ni kikwazo pia kimojawapo ambacho, yani maneno ya vinywa vyetu wakati mwingine kumbe tunapaswa tujitenge nayo. Na wengi tumetegwa na maneno ya midomo yetu. Wengi tumetegwa na maneno ya midomo yetu. Tuangalie, tukumbuke kwa habari ya Miriam na Haruni. Habari ya Miriam na Haruni. Kuna wengine Mungu anaweza kaongea nao hata kwa ndoto. Wengine Mungu anaweza kaongea nao hata kwa sauti. Mimi na wewe hatuwezi kujilinganisha na mchungaji wetu hata siku moja. Yule ni kuhani. Japo na wewe ni kuhani, lakini amepewa dhamana ya sisi wote hapa tuliopo. Ukisoma kwenye Waebrania anasema tuwatii wenye kutuongoza, maana watatoa hesabu. Nikiwepo mimi, mchungaji huyu atatoa hesabu ya mimi, atatoa hesabu ya Mama Happy, ya huyo, ya mzee Richard Liza, Atatoa hesabu ya mzee nani pale, Max na wengine wote tulioko hapa. Hebu fikiria huo mzigo. Kumbuka na yeye ni mwanadamu, ana damu na nyama kama tulivyo mimi na wewe. Alafu mzigo huo tuuone kama ni mdogo. Kwa kuna vitu tumejizuilia. Yaani Mungu hawezi akakubariki kama unamsema vibaya kuhani ambaye anakulisha neno. Kuna vitu vingine Mungu anaongea na yeye kwa habari ya kwako wewe ambavyo Mungu hawezi kukwambia wewe, anamwambia yeye. Lile jibu ambalo Mungu alimjibu Miriam na Haruni lilitosha. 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 Miriam alipigwa ukoma, na kipindi kile ukoma unatengwa na jamii ya watu, unawekwa mbali huko. Bwana atusaidie. Kwa hiyo Zakaria alikuwa bubu mpaka lile kusudi la Mungu lilipotimia, mpaka alipopatikana Yohana. Elizabeth alipobebelea Yohana, anaambiwa baba sasa yuko wapi? Yuko babake atoe jina, kwa sababu yeye ndo aliambiwa mtoto huyo anayezaliwa huyo ataitwa nani, ndo mwenye jina. Alafu kwa wakati huo ndo bubu haongei. Wakati anasema achukue karatasi aandike hilo jina awape, Bwana akafungua kinywa, akafungua. Kumbe inawezekana angeachwa aongee kipindi chote, huenda angemkosea Mungu, na kile kilichokuwa kimebebwa ni kitu cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumebeba vya thamani sana, na inawezekana sio kwa faida yako wewe peke yako. Umebeba, yani Mungu anajivunia hicho kitu, kikiiva kwako ni kwa faida ya watu wengine pia, sio wewe peke yako. Namba 4, ni kwa nini tunapaswa kujitenga na baadhi ya mambo, baadhi ya marafiki, baadhi ya tabia ambazo zinaweza kuwa kikwazo au kutuzuia tusimuone Mungu au Mungu asifanye kazi na sisi, na wakati mwingine kuchelewa kuzipata baraka zetu. Sababu nyingine, sisi ni mawakili wa siri za Mungu duniani. Ndio maana tunapaswa kujitenga na vitu vingine ambavyo havifai. Soma Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 4. Sura ya 4 1 mpaka 2.
Biblia inasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Amen. Mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo tupo tunaishi duniani lakini tunawakilisha mbingu. Sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Ndio maana kuna vitu vingine Mungu anaweza akaongea na mtumishi wake, anaweza akaongea na mtu yoyote ili mradi anamridhia kwa habari ya nchi. Mungu anaweza akasema na mtu kwa habari ya nchi, mambo ambayo yanaweza yakatokea mbele. Mungu anaweza akaongea na mtu kwa habari ya tabia ya mtu fulani, kwa sababu Mungu amekuamini na anampenda huyo mtu. Kwamba tu mawakili, mtu na tuhesabu hivi tu watumishi na mawakili wa siri za Mungu hapa duniani, kwa sababu tunaishi tupo duniani, hatujafika mbinguni. Kwa hiyo hapa hapa duniani tulipo, Mungu ametuokoa, ametutoa kwenye dhambi, anatutaka tuwe mawakili wazuri, tumwakilishe vema. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema nisije nikawa anasema nisije nikawa mtu wa kukataliwa, hali nimekuwa mtu wa kuwaonyesha watu wengi kuelekea hivi, lakini mimi mwisho wa siku nikawa mtu wa kukataliwa.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tuwe barua njema inayosomeka. Sasa shida ni hii. Tukiwa kanisani tunasomeka kivingine. Tukiwa makazini tunasomeka kivingine. Tukiwa majumbani tunasomeka kivingine. Ukiwa mtaani unasomeka kivingine. Mwanafunzi ukiwa shuleni unasomeka vingine. Ukiwa chuoni unasomeka vingine. Bwana atusaidie. Kumbe tunapaswa kuwa barua njema, barua inayosomeka vyema na kila mtu. Kwa matendo yetu, kwa mienendo yetu, kwa semi zetu, watu kuna vitu wanajifunza. Na ndio maana hata pale kazini kwako ulipo au kwenye biashara yako, kuna wengine wanaweza kuwa wanakupima tu, yani mtu anakupima tu. Yaani mtu anakuchokoza, alafu anasubiri ureact, yani anangoja tuone atareact vipi. Sasa huo unakuwa ni mtego, mtu anakuwa akikuta nao umelipuka, tusi kwa tusi, jino kwa jino, ndio anaanza kusema wewe si umeokoka, waliookoka ndio wako hivi. Kwa hiyo tayari unakuwa tena sio wakili mzuri. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo yanakwaza huko tuliko kwenye majukumu tulipo. Yaani mtu anaweza kukukwaza makusudi, hajaokoka wewe. Makusudi anapima imani yako. Kuna mmoja mimi kazini aliwahi kuniambia, ila alishahama sasa. Akasema kazini natumia jina la Mbwanje. Akasema huyu Mbwanje hata ukimchokoza umsikie akiongea. Nikasema kumbe mtu anaweza kaa anakukorofisha mara ya kwanza, anakukorofisha mara ya pili, mara ya tatu, hata mara ya nne, anasubiri akuone utareact vipi. Kumbe vile wakati mwingine unapokuwa umejinyamazia, kumbe mtu kuna kitu anakisoma. Na watu watuhesabu hivi tu watumishi na mawakili wa siri za Mungu duniani. Tumembeba Yesu, tumebeba jina kubwa linaloaminiwa na wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta mambo yakiwashinda huko, wanakimbilia kwa walokole tena. Hao hao wanaowadharau tena, wanaowaona sio kitu, wanarudi tena hapo. Ndio uone sasa umuhimu wako na umuhimu wangu hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapo tulikuwa tunaangalia hayo kwa habari ya sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Hivyo kama mawakili hatupasa kuishi kwa uaminifu tuwapo duniani. Kwenye uaminifu hapo ndo kipengele. Kwenye uaminifu hapo ndio kipengele. Uaminifu umebeba mambo mengi. Sitaki kuongelea hili jambo. Uaminifu umebeba mambo mengi. Na hapa kwenye uaminifu ndio kipengele, ndio changamoto nyingi ambazo na walokole wengi tunakwama hapo. Tunakwama hapo. Wewe ambaye umeshavuka kwenye eneo hilo, mshukuru Mungu. Walokole wengi ndio tumekuwa sio waaminifu. Hebu jiambie, Bwana nisaidie. Bwana nisaidie mimi Mage. Hebu tuangalie kitabu cha Waamuzi tunapoelekea mwishoni. Waamuzi 13 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, tuangalie kwa habari ya mke wa Manoa.
Biblia inasema Waamuzi 13 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Wa kwanza hadi 5.
Biblia inasema wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana.
Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Familia ya Manoa inatembelewa na Bwana. Kwenye kitabu cha Waamuzi hapo anazungumzia huyu mtu aliyeitwa Manoa na mke wake alikuwa tasa kwa muda mrefu. Sasa Bwana anamtokea mke wa Manoa kwamba utachukua mimba na utamzaa mtoto. Sasa viko vitu ambavyo Bwana hapa anaongea naye vya anavyomtenga navyo ili aweze kulinda kile ambacho kitatoka hapo. Nafikiri wote tunaelewa mtumishi aliyetoka pale alikuwa ni nani? Mnadhiri wa Mungu, Samson. Wote tunazielewa sifa za Samson, mtu mmoja mwenye nguvu, lakini uzao wake huku ulitamkwa kabla mama yake hajachukua mimba. Alitamkiwa hivyo vitu na akaambiwa ajitenge na hiki na hiki na hiki na hiki. Manake kinyume chake, ukiwa mkaidi unaharibu wa muujiza ambao Bwana anataka kuufanya kupitia tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haina tofauti sana kama ambavyo ilikuwa kwa Zakaria. Kule kwa upande wa Elizabeth, malaika aliongea na Zakaria. Malaika aliongea na nani? Na Zakaria. Na kudhibitiwa, alidhibitiwa Zakaria. Yeye Elizabeth alikuja kuona tu Bwana muujiza upo. Lakini ukija kuangalia kwenye upande wa Waamuzi kwa habari ya Manoa, Bwana aliongea na mke wa Manoa. Lile neno lilikuwa linatumwa kwa mke wa Manoa mwenyewe. Ndio maana anamwambia mume wake, nimekutana naye, nimeambiwa hivi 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 na hivi. Wakitaka waende wote, akitoka tu kidogo yule bwana, malaika anarudi anaongea na yule mwanamke. Kilichokuwa kinaenda kutokea pale ni kikubwa. Samsoni ndo ambaye alitokea pale. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima huyu mtu atengwe na hivyo vitu. Kama ilivyo nyakati za leo, mimi na wewe ni majiant. Bwana anatuamini. Anatuamini kwamba anaweza kapitisha vitu vikubwa kupitia mimi na wewe. Anaweza kaifanya kazi kubwa na ikaonekana ni mimi na wewe. Lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vikwazo, hivyo tuviache. Kuna tabia za asili ambazo wakati mwingine tumeambatana nazo hatutaki kuziacha. Kuna dhambi tuzingayo kwa upesi, tumeng'ang'ana nayo hatutaki kuiacha. Paulo anasema nikitaka kufanya jema silifanyi, nakuta lile baya ndio limetangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe kukamoze. Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu. Paulo anasema nikitaka kutaka kufanya jema nakuta lile jema nililokusudia silifanyi. Lile baya ndio linatangulia mbele, nakuta nimeshalifanya. Alafu nasema oh jamani. Kwa unakuta kwa sababu dhamiri inakuwa iko hai, inakushtaki, unarudi mbele za Mungu, unaomba toba. Mungu nisamehe. Lakini kama dhamiri ikiwa imeshakufa kabisa, kunakuwa tena Unafanya, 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 kumbe katika kuendelea unachelewesha mpenyo ambao Mungu alikuwa ameuandaa kwako. Ndio maana nikasema inawezekana hivi tulivyo sivyo tulivyo. Bwana asifiwe Claudia. Inawezekana hivi tulivyo sivyo tulivyo. Vitu vingine tumejizuilia sisi wenyewe. Kwa neno hili mchana wa leo, Mungu atubadilishe. Mungu atubadilishe. Kikubwa tutengeneze kwenye vinywa. Kinywa ndo kinaharibu, kinywa kinaumba, lakini kinywa pia kinabomoa. Kwa maneno ya vinywa vyetu yanayotoka kwenye vinywa vyetu tunabariki. Kwa maneno hayo hayo, kwa kutumia tena, wakati mwingine unaweza kujikuta kwa kinywa chako umejilaani wewe mwenyewe, au umelaani maisha ya mtoto wako mwenyewe, kwa sababu tu mtoto labda alikukwaza. Jamani, kwa wakati mwingine watoto wanaishi kwa matunda ya midomo yetu wazazi tulioyatamka. Hebu Mungu atuhurumie, Mungu atusamehe. Wakati mwingine tunaishi kutokana na ubaya ambao tulitengeneza kwa mtu fulani, leo hii mtu unauishi huo, yaani na wewe yanakufikia. Bwana atusaidie. Sitasahau ushuhuda mmoja aliwahi kutoa mchungaji Mgonja. Namtoleaga mfano namtolea sana mfano mchungaji Mgonja kwa sababu ni baba yangu pia, na ndio alitufungisha ndoa Mtongani kule. Na nilipokuwa chuoni kule nilikuwa naabudia kule Changanyikeni. Anasema yuko mama mmoja alimcheka bibi fulani, alimcheka kwa habari ya sijui ni mjukuu wake, mtoto wake. Mtoto si labda ana tabia zisizoeleweka. Yule mwanamke akamcheka. Unajua ukimcheka mtu ni sawa sana kumwambia, "Hey, wewe hujui kulea, wenzio tunajua." Ndio maana yake hivyo. Kwamba wewe hujui kulea, wenzio tunafanya nini? Tunajua. Unasahau kwamba na wewe una mtoto. Na huyo mtoto anakuwa. Maisha yakaenda. Lakini yule bibi ni kama kuna namna fulani anasema kuna maneno alitamka. Alafu na ogopa mtu alalamike alafu amtaje Mungu kwa kitu ambacho unajua hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake aharibikiwe. Si unajua? Hayupo. Hayupo. Ndio maana watoto wakiharibikiwa hata mashuleni tunaumia. Tunaumia. Kwa unajikuta ni mwalimu, yani unaumia. Huko ni mashuleni. Kwa hiyo yule bibi aliumia mno. Yule mama maisha yakaenda, mtoto wake akaja naye akawa varangati. Unamtafutia wapi huyo bibi tena? Eti umuombe msamaha. Kwa hiyo Mungu atuponye hivi vinywa. Ni heri Zakaria alipewa ububu kwa muda mpaka yalipotimia yaliyotimia. Kwa mke wa Manoa yeye wala hakupewa ububu wala, lakini alitunza tu yale ambayo aliambiwa ajitenge nayo. Ajitenge na divai, ajitenge na vitu ambavyo vingemtia unajisi, kwa sababu alichokibeba kwenye tumbo ni mnadhiri wa Mungu. Na Samsoni kweli alipozaliwa, yani alipozaliwa tu mama yake akamwambia, wewe ni mnadhiri wa Mungu, na tangu ulipokuwa tumboni nilionywa, nilipewa tahadhari, nilihadharishwa. Kwa Samsoni alikuwa kwa namna hiyo, akakuwa mpaka alipokuwa mtu mzima mwenyewe sasa kuchukua maamuzi yake. Of course hatuwezi kuwachagulia maamuzi watu wakishafika kwenye umri fulani, eh? Hata mtoto wako uliyemzaa huwezi kumchagulia maamuzi akifika akikuamlia kwamba nimesema siendi kanisani, siendi. Bwana tusaidie. Mimi na wadogo zangu ambao tumekuwa nao Sunday school. Nazungumzia wadogo zangu kabisa. Mama Musa sijui kama utakuwa unawakumbuka.
Sunday school tulikuwa wote. Zile nyimbo za Sunday school zile tunacheza wote pale mbele siku za sikukuu, maigizo wote ya watoto wale Sunday school. Sisemei mbali, nazungumzia Mtongani hapo. Walipofika umri fulani, kanisa hawalijui tena. Hawaendi kanisa lolote. Kwa hiyo kuna wakati mtu anajichagulia maamuzi yake yeye mwenyewe, kusuka au kunyoa. Hapo sasa ni Mungu mwenyewe aingilie aongee na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ujumbe wetu unasema kutengwa au kujitenga na mambo, vitu, watu, tabia zinazoweza kutufanya tusimuone Mungu, zinazoweza kufanya Mungu asifanye kazi na sisi. Maana unaweza ukajikuta, naweza nikajikuta kumbe ninaimba, kumbe naimba mwenyewe, sina Mungu hapo. Kitu ambacho ni hatari. Na waimbaji wa leo ndio wengi tumebakishaga hicho hapo. Kwa sababu tunaimbia mazoea. Kwa sababu mtu sauti ipo, nitaimba. Kwa hiyo tunajikuta tunasimama wenyewe madhabahuni, alafu Mungu amekaa pembeni. Kwa kile ambacho Mungu kumbe angekutumia wewe kuwapa watu wake, mimi nimepishana nacho, nimebakia tu kama debe tupu ambalo haliachi kutika. Bwana tusaidie. Kwa hiyo tunapoongea hivi, jichunguze mwenyewe ndani ya moyo wako, na mimi nijichunguze ndani ya moyo wangu. Ni kipi ambacho ni kikwazo? Vikwazo vingine ni vikwazo vipo ambavyo watu wanatulaumu navyo, ni kweli tunavyo. Kwa nini tusibadilike? Kwa nini tunakuwa na mioyo migumu kama Farao? Kwa kuna vitu vingine tunapitia, maumivu mengine tunapitia kwa sababu kuna vitu ambavyo tumegandamana navyo, tumeving'ang'ania. Tutapataje kupona? Mungu anza na mimi Mage. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Samsoni yeye mwenyewe alikuja kuyavuruga yeye mwenyewe huko mbele na Delila. Kayavuruga, akaipoteza ile nguvu ambayo mamake aliilinda kwa miezi 9 na yeye mwenyewe aliitunza. Ile nguvu ya mwanzo Samsoni aliipoteza yeye mwenyewe. Na kitendo cha kupoteza ile nguvu, Wafilisti walitoboa toboa macho haswa. Kwa wakati mwingine hapa tulipo tumetobolewa macho hatuoni. Adui ametutoboa macho hatuoni. Ndio maana wakati mwingine hatuna maamuzi yetu wenyewe, adui anatuamulia. Adui akija hapa, au ajenti akija hapa, kwa namna yote ile anamwangalia kila mmoja yukoje. Anamwangalia kila mmoja yukoje. Na ili aweze sasa kupenyeza mambo yake, ili afanikiwe kwenye mambo yake, lazima wagawanye hawa watu. Huyu amchukie huyu, huyu aone yule kule hafai, huyu aone yule kule hafai. Baada ya hapo yeye anaingia katikati kama mwema, lakini sio mwema. Na ndo kanisa la leo limefika hapa. Tunaponaje? Hebu mwambie jirani yako, muulize hivi tunaponaje? Tunaponaje? Ikiwa adui ameingia ndani, ameshawagawanya watu, alafu yeye anaingia anatawala. Kanuni hiyo hiyo na shetani anaitumia. Kwa hiyo kinachofuatia tunatafunana sisi kwa sisi. Kwa hiyo tayari nakuwa nimeshaambatana na kitu ambacho kumbe nilipaswa nijitenge nacho ili Mungu anitendee. Nimebeba kongwa la chuki ndani mpaka magonjwa ya pressure, mpaka vidonda vya tumbo. Eti vilisababishwa na fulani. Eti vilisababishwa, yani sijui. Ila Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu afanye nini?
Saidie, tuna safari ya kwenda mbinguni. Vitu vidogo vidogo sana vinatukwamisha. Fedha, mali nyingi, na vingine vingi vimesimama, vimekuwa kikwazo. Leo hii mtu akiishiwa kabisa yuko tayari akauze utu wake aipate hiyo pesa. Lakini kumbe natoka nje na Mungu. Nisije nikaongeza ya kwangu. Karibu baba. Mungu awabariki.
Tumpe Bwana makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tusimame, tusimame. Mahubiri kwa mzigo wa ndani sana, kwa ndani sana, na vitu vinavyoweza kututenga, wakati mwingine vinatufanya turudi nyuma. Lutu alikuwa ni kama sio hekima ya Ibrahimu, Lutu angekuwa ni chanzo kikubwa cha kuharibu baraka za Ibrahimu. Lakini Mungu amempa Ibrahimu hekima ya kumwambia chagua, ukienda kaskazini nitakwenda kusini, lakini achague yeye kwanza. Akachagua ule mji uliojaa baraka, ameona bonde kama bonde la Eden, maji mengi, majani mengi. Akaangalia Kanaani, jangwa, majani ni machache, kaamua kujongea mpaka Sodoma. Ili alipojitenga tu Lutu, ndipo Mungu anazungumza na Ibrahimu. Baraka zikatamkwa juu ya Ibrahimu, lakini Lutu alikuwa kizuizi. Kuna vitu vinaweza kututenga, wakati vingine vitaturudisha nyuma. Shuhuda huyu mama, kama si Mungu alisimama naye, huyu mama alishuhudia, namshukuru Mungu hapa. Kulikuwa na maumivu kwenye moyo wake, lakini pia Mungu alikuwa anataka kumtenga na yule mama. Wakati mwingine kuna vitu unaweza ukatengwa naye ukapata maumivu. Ilikuwa ni maumivu kwa Ibrahimu kutengwa na mtoto wa mdogo wake. Maumivu, alikuwa anatembea naye, anakaa naye, anazungumza, na alikuwa ni mmoja ambaye anahakikisha zile mali za Lutu zitakaa vizuri, lakini kumbe kusudi la Mungu ni kumtenga Ibrahimu na Lutu. Hata baba anashuhudia, yuko hapa maumivu, kutengwa na ambaye amemshuhudia Injili, mama yake mzazi wa kiroho, lakini Mungu alijua akamtenga. Kuna vitu tunatakiwa tuvitenge navyo. Wako watu katikati yetu wameumizwa, lakini Mungu kupitia vitu hivyo anataka utengwe na hivyo vitu. Umebeba uchungu, huo uchungu umesimama kama kizuizi kuzuia Mungu asizungumze na wewe. Kumbuka 2010 pita kwenye hali ya kufunga kwa muda mrefu, watu wakafikiri nitakufa kwa njaa, wakatumia mbinu na mkakati kuniambia twende tukatembea sehemu fulani, kumbe wananipeleka hospitali kwa nguvu. Kufika pale wakaletwa maaskari wakanikamata katika purukushani na njaa muda mrefu, nikapoteza fahamu. Kile kwenye ulimwengu wa roho nilikuwa naona kila kinachoendelea, kila kinachoendelea. Kwa siku ambayo sijui ni siku ngapi nimekaa kule, mpaka leo sijui ni siku ngapi. Lakini nikafika sehemu Bwana akanitokea, nikapelekwa mpaka mbinguni, nikafika mlango ule ni mzuri. Lakini aliyekuwa amekaa pale mlangoni ni Yesu mwenyewe. Ni mzuri sana, huwezi kumzungumzia. Na aliponiona akatabasamu, lakini machozi alikuwa yanatiririka kama mto. Pofika pale nina furaha, ule uwepo wa eneo lile lilikuwa nzuri, huwezi kuzungumzia. Akanitazama usoni, akaniambia unakwenda wapi? Nikamwambia nimekuja huku.
Akaniambia wenye uchungu hawaingi humu, rudi ukatengeneze. Nilikuwa nimeokoka kwa miaka, ni mchungaji, lakini nimeumizwa ndani ya moyo wangu, nimebeba uchungu, nina uchungu. Kumbe Bwana alikuwa asemi na mimi kwa sababu kuna vitu vimeniumiza. Kati mwingine nikiomba najisahau, naanza kumwombea mtu mabaya. Mungu mpige, Mungu agongwe na gari, Mungu afe. Uchungu. Yesu anasema sikuja kuua. Kile mimi nilikuwa naomba mtu agongwe na gari afe. Uchungu umefika kwenye eneo hilo, huo uchungu utakutenga usisikie sauti ya Mungu. Huo uchungu unaweza kukurudisha nyuma. Unajua kuna mtu ameokoka na anamjua Mungu na amejazwa nguvu za Mungu na amemwona Bwana kwenye maisha yake, lakini anapoumizwa anawaza kujiua. Ameumizwa. Leo upo mlango wa kutoka kwenye hilo ambalo nataka kukutenga na sauti ya Mungu. Mtumishi wa Mungu amesema mambo yanayoweza kukurudisha nyuma, kutengwa au kujitenga na mambo yanayoweza kukurudisha nyuma. Kuna vitu unatakiwa ujitenge nayo. Uchungu. Mwambie Bwana, huu uchungu na ukataa. Mimi nilipotoka hospitali nikakaa nyumbani usiku, nikaamka naambia Bwana, nimeumizwa sana. Yesu, Roho Mtakatifu, Baba uko hapa, uliwezaje kushinda pale msalabani? Watu wanakutemea mate, watu wanakusema hebu jiokoe kama wewe ni Mungu. Watu wanakuvua nguo uliowaumba wewe, ambaye ukisema wote wanakuvua wote, lakini umenyamaza kimya, tena ukatangaza msamaha. Mimi ni udongo, siwezi kusamehe, nisaidie, nisaidie Yesu, maana nikifa leo siendi mbinguni, siendi mbinguni. Nahubiri watu, nafundisha watu, naambia watu wasamehe, lakini sijasamehe. Na upo hapa, upo hapa, ili neno limesemwa ni kama mvua na theluji, napokuja lazima lioteshe, lichipushe, ili nimpe mwenye kupanda mbegu na mwenye kuvuna chakula. Hichi chakula kilete uponyaji kwenye kanisa la Mungu, kilete uponyaji kwenye afya yako, kilete uponyaji kwenye ndoa yako. Wakati mwingine ile mwanaume ameondoka, Bwana ameruhusu kukutenga na wewe mwanaume apate nafasi ya kuzungumza na wewe. Najua una uchungu, maana umeachwa kwenye ujana. Uliyemtegemea ukampa moyo wako wote, amekuumiza leo. Wako watu wameumizwa na marafiki. Rafiki uliyempenda ukampa moyo wako, wakati mwingine hata mali zako ukampa. Umemwamini ukampa mali zako, kwa sababu unajua ni rafiki kwa muda mrefu, unajua huyu hawezi kunigeuka. Leo amekugeuka. Nasema mchungaji, nina uchungu, nimeumizwa na rafiki wa karibu, wa karibu, wa karibu, wa karibu, uliyemwamini, uliyemtegemea. Daudi anasema si mtu ambaye ni rafiki yangu haswa, tuliyeingia nyumbani mwa Bwana tukapeana shauri moto moto, yeye ameungana na mwanangu kutaka kuniua. Maneno.
Mengi unaongea sana. Mungu aliona Zakaria angeharibu muujiza kwa maneno. Unaongea sana, umelivunja kanisa la Mungu kwa maneno yako, umevuruga ndoa za watu kwa maneno yako, umevuruga biashara za watu kwa maneno yako, na unalijua mwenyewe vitu vya kujitenga navyo. Ni kijana, binti, kijana, kuna vitu ujitenge navyo na unaviona vinakuichia. Yusufu alijua kujitenga na mke wa Potifa ni kumkimbia, ni kumkimbia. Alikimbia, akang'ang'aniwa, akavuliwa nguo, akakimbia, wakamsema, akawekwa ndani, akateswa na kuumizwa, lakini mbele ya Mungu wake ni marafiki na Bwana. Alijitenga na mke wa Potifa. Kiona kijana, binti, kijana anakutumia WhatsApp, anakutumia vitu vya ajabu. Kuna kijana mmoja katikati yetu sema, mchungaji, binti akaanza kunishawishi kwenye WhatsApp, ananitumia vitu, anatumia vitu. Sema nikamblock. Kijana anatoa vitu hizo simu sijui, nikamblock. Ukimblock, ukimpigia akamata, umuoni akamblock. Mimi sijui hivyo vitu. Mblock, jitenge na huyo, atakukuua, atakukurudisha nyuma. Mblock. Kila saa anakupigia simu, ikifika usiku anakupigia simu, kila saa anakupigia simu, anajifanya anataka ushauri kwako, mazungumzo. Kwa mtu mmoja alinipigia simu wiki iliyopita, akaniambia, mchungaji, nimekuona kwenye YouTube, huwa namtafuta mchungaji Daniel Kolola, lakini nilipokuwa napiga nilikuwa namba yako, nikasema huyu ni kama wa kule kule, nipe namba ya Daniel Kolola. Nikamwambia mimi sina. Kuna shida gani? Akaniambia, mchungaji, hapa nilipo nataka kufa, ninalia, natafuta mtu wa kunisaidia. Mchungaji wangu amekwenda anafungua makanisa kuna haipo, tumebaki wenyewe. Kuna mtu nimemkopea 400,000, mtu wa jinsia nyingine, kila nikienda ananipa ahadi, kila nikienda ananipa ahadi. Anasema juzi alinipigia simu, njoo chukua hela yako. Akaambia niletee, sema hapa nilipo naumwa, uje uchukue hela yako, lakini pia nahitaji maombi. Alipofika akaingia ndani, yule mwanamke akafunga mlango. Kaambia nacho kitaji si kitu kingine. Kuna vitu vya kujitenga navyo. Nasema hivi, ulicho nacho ni cha thamani. Wewe ni giant, wewe ni Samsoni, yako mafuta. Hayo mafuta unayebeba hujayajua thamani. Ukiyajua thamani yake yanalindwa. Kila mmoja ajue kuweza mwili wake. Lazima ujue kuiweza. Maana yake kuhakikisha kinachotaka kujitenga wewe, kukutenga na Mungu, unakuwa adui. Unakuwa adui. Unakuwa adui. Unakuwa adui. Askofu wangu sitaki kutaka jina, anasema aliitwa na mama mmoja akamkaribisha nyumbani, mbia njoo naumwa sana. Alikuwa yule mama ndiye alikuwa anapeleka vyakula nyumbani kila siku, anapeleka vitu, anapeleka vitu. Siku moja anapiga simu, anambia naumwa sana. Alipoenda akafunga mlango, alafu akatupa ufunguo nje. Akazungumza naye, tukamwambia hamna shida. Baadaye ufunguo ukaletwa, watoto lete ufunguo, ukaletwa ufunguo. Yule bwana anasema wakati anainuka yule mwanamke akumgusa, alimpiga ngumi moja chini akazimia. Bwana afunga mlango kutoka nje, akasema shauri lake. Jumapili yule yule yuko kanisani. Kuna vitu vya kujitenga navyo. Nyosha mikono yako juu. Una safari ya kwenda mbinguni. Hii safari imesongwa.
Na adui yako shetani aje kama alivyo, aje na mapembe. Shetani aje na sura mbaya. Shetani anakuja na suti na tai, na Bwana asifiwe. Lakini kinachoitwa ndani, kinachowindwa ndani yako, yeye anakijua. Lazima utambue hila za adui. Kuna vitu ambavyo vimekushikilia kama Lutu, nataka kurudisha nyuma. Uchungu. Mwambie Yesu, nimeumizwa. Kama mwanadamu nimefika, niko njia panda, siwezi kusamehe. Lakini kwa sababu wewe ulishinda, naomba neema ya kusamehe na kuachilia, wala kutokumbuka tena. Napoomba Mungu yule ambaye Biblia inasema tuombee maadui zetu, hao wa kwanza ndio wanabeba kwa maombi. Wewe unamwombea hata kama amekuacha wewe, mama umeachwa na watoto, Yesu yeye aweza kukutunza na kukulea. Hata kama baba umeachwa, hivyo hivyo Bwana atasimama kwa sababu umeachwa kwa ajili ya Yesu. Bwana ameamua ili kukutenga. Wewe hujui kama huo ulikuwa ni mzigo kurudisha nyuma, lakini kumbe Mungu anajua, ameona mbele, amekutenga. Kama mwili unakusumbua, Biblia inasema ukiufuata mwili unataka kufa. Mwambie Bwana, huu mwili nataka utengwe, niwe ni mtu nayeishi kwenye maisha ya kiroho. Napolala ni kuwaze Yesu, napotafakari mtafakari Yesu, napokaa ni kuone Yesu. Maana mwili huo wasumbua, ukilala unajua unachokiota. Unaota unafukuzwa na nyoka, unaota unanyongwa, unaota unalisha na vyakula. Huo mwili leo utii. Mwambie Bwana, mwili huu unautiisha kwako. Yapo mambo unatakiwa utengwe nayo na unayajua. Hasira, una hasira, maana ukoo wako wote wana hasira. Ukiongea mpaka povu zinatoka mdomoni. Kabla hujamkimbilia mtu unataka umrarue. Na ukiulizwa unasema yani sisi kwenye familia yetu tuna hasira sana. Tuliookoka sisi hasira inatiishwa, inaondolewa. Leo mwambie Bwana, nitenge na hasira. Na ni vitu vya kuvikataa. Bwana anasema mpigeni shetani. Huyo ni shetani, amekuja kupitia njia ya hasira, amekuja kwa njia ya uchungu, amekuja kwa njia ya kutokusamehe, maana vinakutenga na Mungu. Mungu anataka kuongea na wewe, akuambie mambo mazuri, anakuta hasira, anakuta magomvi, anakuta uchungu, anakuta mambo ambayo hayako vizuri. Leo mwambie Mungu akutenge nayo. Lakini hata magonjwa yanaweza kukufanya usimuone Mungu, maana magonjwa yanaleta manunguniko. Mwambie Mungu, nitenge na magonjwa, nitenge na magonjwa Yesu, nitenge na magonjwa. Yaani nifanye nisio namna kukuzungumzia vizuri, na kama umeruhusu kama mwiba, nipe moyo wa kukushukuru. Pamoja na wewe mama magonjwa, nikushukuru, nikuinue, nikutukuze, nikuabudu. Magonjwa sio sababu ya kuninyima kwenda mbinguni. Kila mmoja anafahamu Lutu wake ni nani. Ibrahimu alipomjua walitengana. Kila mmoja anamjua Lutu wake ni nani. Mke wa Manoa aliambiwa usinywe hichi, usinywe hichi, usinywe mvinyo. Wako watu wapo kanisani bado wanakunywa pombe. Watu wapo kanisani bado ni wazinzi. Watu wapo kanisani bado ni wagomvi. Hasira anakunja ngumi. Mwambie Mungu, nitenge na roho ya magomvi. Fungua kinywa chako. Hebu jiachilie kwa Bwana. Bwana amempa neno hili mtumishi wake ili aseme na mimi, aseme na wewe. Haya mambo yanayotutenga, haya yanayotufanya kurudi nyuma, mwambie Bwana, niwezeshe Kristo kukuishi, nitenge na roho ya hasira, na kataa roho ya hasira. Bwana, roho ya uchungu, nimeumizwa na mtoto, nimeumizwa na Jirani, nimeumizwa na mume, nimeumizwa na mke, nisaidie Bwana, nisaidie kusamehe na kuachilia. Naomba Kristo, ondoa uchungu ndani yangu Bwana, achilia mafuta ya Roho Mtakatifu yakavunje nira ya uchungu. Nakataa uchungu leo. Naomba Kristo, nipe roho ya kusamehe, roho ya kuachilia, roho ya kuambia maadui zangu, nisaidie Bwana, wewe uliweza, nisaidie, niko mbele zako. Mimi ni mdhaifu, mimi ni udongo, mimi ni majivu. Baba, neno lako limesema, Baba, naomba uniwezeshe kushinda roho ya hasira, kushinda roho ya uchungu, kushinda roho ya kutokusamehe, kushinda Bwana, nitenge na magonjwa. Nisaidie, nisaidie Bwana juu ya watoto wangu. Nisaidie Bwana, watenge na dunia, watenge na maisha yanayomfanya watoto wangu wasikujue, watenge na tabia zote za dunia hii, watenge na marafiki wabaya. Naomba wainulie marafiki wema Baba, watoto wangu wainulie watu sahihi watokaye kwako. Naomba Bwana niinulie mtu sahihi asiyeniumiza, kwamba atakuwa baraka. Niinulie Jonathan. Daudi aliinuliwa Jonathan. Mwambie Bwana akuinulie Jonathan wako. Jonathan ni baraka kwa Daudi. Kila alipotaka kumuua Sauli, Jonathan alisimama kuzungumza na Sauli akimwambia baba yangu anataka kukuua. Baba, niinulie Jonathan. Paulo aliinuliwa Barnaba. Barnaba alikuwa nguzo, alikuwa ni nguzo kwa Paulo. Kila alipomkataa Yerusalemu, wakifikiri bado tabia za zamani ziko kwa Paulo, Barnaba alisimama na kumtetea na kumwakilisha kwa wanafunzi. Mwambie Bwana akuinulie Barnaba wako. Marafiki wabaya Bwana kutenge nao, marafiki wanaoumiza Bwana kutenge nao, marafiki ambao wako tayari kupeleka jehanamu Bwana kutenge nao. Mwambie Bwana nisaidie, nisaidie, maana nataka niende mbinguni, sitaki niende jehanamu. Nisaidie Kristo Baba, nimalize vizuri. Baba nisaidie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, nitenge na maneno ya umbea, kinywa changu weka ulinzi. Baba, ulimfanya Zakaria wabovu wasiharibu muujiza, naomba tawala kinywa changu nisinene yasiyofaa, weka mlinzi kwa jina la Yesu, nitenge na maneno yasiyofaa. Nimeharibu miujiza mingi kwa muda mrefu kwa ajili ya maneno yangu. Kristo nisaidie kama ulivyomsaidia Zakaria. Nitenge na tamaa ya macho, nitenge na tamaa ya mwili, nitenge na kiburi cha uzima. Baba, nitenge na roho ya kujivuna, niumbie roho ya unyenyekevu, roho ya kukutii, roho ya kukutii Bwana, roho ya kushuka chini, roho Bwana ambaye Kristo, moyo wako haswa, tabia yako, maisha yako, nipe usemi wako, nipe uvumilivu wako, nipe utii wako, nipe unyenyekevu. Wewe ulikuwa na sura, ulikuwa na uungu ndani yako, lakini kule kwa Mungu ukuona kuwa ni kitu, ukanyenyekea. Niumbie unyenyekevu, niumbie unyenyekevu Yesu, niumbie unyenyekevu, niumbie unyenyekevu, niumbie unyenyekevu, niumbie unyenyekevu. Baba, ulivyomtenga Ibrahimu na Lutu, ulizungumza sasa na Ibrahimu. Naomba zungumza na watoto wako wanapotembea, zungumza nao, wanapolala, zungumza nao. Baba, zungumza na watoto wako, fungua sasa masikio ya ndani, wape kukusikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyekuwa amezuia baraka, Bwana, tumetengwa naye. Naomba sema na watoto wako sasa kwa jina la Yesu, zile baraka zilizofichwa ziweke wazi, ule utajiri ambao Mungu ziko kwenye hazina za gizani, ufunue Kristo, wabariki watoto wako, wainue watoto wako, walinde na kuwatunza. Neema yako Bwana wafunike kwa jina la Yesu.
Lutu, Mungu akazungumza na Ibrahimu, kaanza kumwonyesha mipaka ndio nchi ya Israeli leo. Kaanza kumwambia watoto wako watakuwa wengi kama mchanga wa bahari, ambaye ukiweza kuhesabu mavumbi ya nchi ndivyo watoto wako watakavyokuwa. Hebu mshike mmoja mkono, mtamke baraka. Mshike mtu mmoja mikono miwili, mtamke baraka. Mtamke baraka. Bwana alisema ikawa, tamka. Unajua ukisema itakuwa. Tamkia baraka za rohoni za kimwili. Hebu mtamkie baraka. Shakaribo. Ribo riko rirabakashi kitaribo. Tamkia baraka. Huyo ni ndugu yako. Tamkia baraka. Tamkia baraka. Tamkia baraka. Hebu mtamkie baraka. Tamkia baraka. Yakobo alitamka baraka kwa watoto wa Israeli na wakabarikiwa. Tamka baraka. Tamka baraka. Tamka baraka. Tamka baraka. Tamka baraka. Tamkia baraka. Tamkia kubarikiwa. Tamkia kuinuliwa. Tamkia, mwambie Bwana, huyu niliyemshika mikono, siku barabara itatangulia Bwana, huyu tukutane naye mbinguni. Dunia isimguse, dunia isimguse, mazingira yasimcheleweshe mwendo. Tamkia baraka, tamkia baraka, tamkia baraka, tamkia baraka, tamkia kuinuliwa, tamkia ulinzi, tamkia hekima, tamkia ufahamu, tamkia kibali na upendeleo. Mtamkie mambo mazuri. Huyo ni ndugu yako, ni mwili pamoja na wewe. Akiinuliwa umeinuliwa wewe, akibarikiwa umebarikiwa wewe. Tamkie mali za fedha, dhahabu, mifugo kama Ibrahimu alivyobarikiwa. Mtamkie, maana mwaka huu ni mwaka wa kufanikishwa. Kuna kufanikishwa, kuna kuinuliwa, kuna upendeleo, kuna kukuzwa jina lako, kuna kufanywa kuwa mkuu mwaka huu. Hebu mtamkie hizo baraka, hebu mtamkie hizo baraka, hebu mtamkie hizo baraka, hebu mtamkie hizo baraka. Asante Yesu. Maana unasema tuombe na imekuwa, imekuwa, imekuwa Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Shangilie Yesu, shangilie Yesu, shangilie Yesu. Asante. Kuna watu nataka nikutane nao baada ya ibada. Leo watakuwa na vikao kwa sababu ya wiki kadhaa tulikuwa tuna vikao. Kwa hiyo kama kuna vikao waongee kwa muda mfupi. Binti huyu nataka baada ya ibada niongee naye. Baba Ima, tutaongea Baba Ima. Wewe kule nyuma Daudi, baada ya ibada.